Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji kokote uliko, natumai u mzima. Karibu kwenye meza ya habari za magharibi, zikiwa zimetimia saa 7 za mchana adhuhuri saa za Afrika Mashariki. Karibu ni kupashe, lakini mwanzo mimi ni Juma Ng'etich. Tunang'oa taarifa ambapo Rais William Ruto ametangaza kuanza kwa mazungumzo ya kitaifa yatakayoshirikisha Wakenya katika kuandaa dira mpya ya maendeleo ya taifa baada ya ruwaza ya 2030. Rais amesema mazungumzo hayo yatalenga kujenga maridhiano, kuimarisha uchumi na kuweka msingi wa maendeleo ya vizazi vijavyo. Mambo muhimu ambayo rais aligusia ni kama kutangazwa kwa mazungumzo ya kitaifa kuhusu mustakabali wa Kenya baada ya ruwaza ya mwaka wa 2030, kuzinduliwa kwa mchakato wa kuandaa Beyond Vision 2030 kama dira mpya ya maendeleo, wito wa umoja wa kitaifa na ushirikishwaji wa Wakenya wote katika mchakato huo, kusisitiza mageuzi ya uchumi ili kuongeza ajira, uwekezaji na ustawi wa wananchi, ahadi ya kuendelea kuwekeza katika elimu, ujuzi na vijana kama nguzo ya maendeleo ya taifa, wito wa viongozi kuweka kando siasa za mgawanyiko na kujenga maridhiano kwa maslahi ya Wakenya wote kwa ujumla.
Good evening, fellow Kenyans. Tonight, I invite every Kenyan to what I believe will become the most consequential national conversation since the adoption of our Constitution in 2010. A national conversation about Kenya's development charter. This is a national undertaking about the future of our republic, about the development imperatives enshrined in the articles of our Constitution, the attainment of the Constitution's high development aspirations, and the opportunities we owe future generations as a result. This national conversation must rise above politics, transcend electoral cycles, and unite us around a shared destiny. For 2 decades, Vision 2030 shaped our national development priorities, informed public policy, catalyzed investments, and most importantly, inspired the promulgation of our new constitution.
Tukisonga mbele ni kuwa baraza la magavana limeshutumu uamuzi wa wauguzi kuendelea na mgomo na kukataa kurejea kwenye meza ya mazungumzo, likisema hatua hiyo imeathiri utoaji wa huduma za afya katika hospitali za umma humu nchini. Baraza hilo sasa linataka mazungumzo yaanze mara moja ili kumaliza mkwamo huo ambao unaendelea kufikia sasa. Hata hivyo, limetishia kufika mahakamani ili kupinga mgomo huo ambao kwa sasa bado unaendelea.
Hakuna mtu ambaye kwamba amefutwa. I've not fired anyone. All I'm saying is, as much as you are agitating for your rights, I also need to agitate for the rights of the people of Mombasa. So wakati mtu ameamua kufanya mgomo, wacha mahakama, tutaenda kama Council of Governors. Mahakama ikitoa uamuzi ya kwa nyinyi ndio mko sawa, mahakama ikiamua tunawaregesha, tunawaomba murejee kazini. Tena natumia lugha, na situmii lugha hii kwa sababu nimekosa wafanyikazi, natumia lugha hii kwa sababu nawathamini walioko. Pili, natumia lugha hii kwa sababu Mombasa watu wake ndio supreme. Lakini, na narejelea tena, lakini sio wewe uamue umeenda kugoma, mimi nimeheshimu haki yako, wewe uje kunitolea wagonjwa katika hospitali. Hapo tutadili na wewe. Let me not even mince my words. I will respect everyone who decides to be able to go on strike, and I will actually support you where support needs to be done.
Kwingineko ni kuwa aliyekuwa waziri wa hazina Profesa Njuguna Ndung'u Ametoa wito wa kuimarishwa kwa taasisi za umma, akisema kuwa mapambano dhidi ya ufisadi hayawezi kufanikiwa kwa kutegemea viwango binafsi peke yake. Amesisitiza kuwa uhuru wa taasisi na uzingatiaji wa sheria ndivyo vitakavyohakikisha uwazi na uwajibikaji.
University is there to do the right things, but it is covered by the institutional failure problem if somebody wants to overrun the institution. Right now, I don't mind even if I'm quoted, right now, the current president overruns all the institutions. And that is why everybody in those institutions will have to conform for fear. But I refuse to do deals in the Ministry of Finance. I can't do deals. I know. It follows you to your grave. It doesn't go away with the regime. Actually, there are some people who actually argue that I would not have succeeded with M-Pesa, for example, if it was a different regime. And I've seen it. There is a Minister of Finance who even almost stopped M-Pesa. It's only that I reminded him that the central bank is independent and you cannot direct the governor of the central bank.
Wakulima katika kaunti ya Bungoma wamehamasishwa kukumbatia mbinu za kisasa na endelevu za ukulima ili kuongeza uzalishaji, kuboresha ubora wa mazao na kupanua fursa za masoko ya ndani na nje ya nchi. Wadau wamesema teknolojia na uzingatiaji wa viwango vya soko ni muhimu kwa kuimarisha mapato ya wakulima humu kaunti ya Bungoma.
As we launch this strategy today, ninaamini we are going to do things in a different way ili tuhakikishe tunarudisha fertility ya udongo yetu.
Lazima tuanze kuproduce chakula ya kutosha kwa hao watu wote wenye tuko tunaleta duniani. So hiyo ndio kwa sababu tuko tuna introduce hii strategy yenye itasaidia sisi kuzalisha mazao mengi ndio tu feed hii population yetu.
Kuweza kutransition from conventional agriculture to agroecology, kwa sababu tunajua kwamba jinsi kilimo inaendelea siku hizi ni ya kwamba watu wanapenda sana mazao ambayo imeproduciwa kwa njia ambayo haina kemikali ambazo zinadhuru afya na ambayo pia inaangalia usawa wa mazingira.
Matumizi ya inputs za kiasilimia tunazoita regenerative inputs pamoja na mitindo au practices ambazo zinawezesha, zinarudisha nguvu kwa wakulima, mfano mulching, kutumia composting na zaidi ya hapo kutumia renewable energy, mfano solar, ili kuweza kutuwezesha kulenga ama kufikisha malengo yetu kama wakulima.
Na tukijitosa kwa masuala ya siasa ni kuwa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amekataa wito wowote wa kujiunga na muungano wa kisiasa na Rais William Ruto, akisisitiza kuwa atampinga kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Kalonzo pia amekanusha taarifa za kuwa alikutana na Rais Ruto, akisema kuwa zinalenga kuwagawa viongozi wa upinzani.
I want to tell Mr. William Ruto, please stop. Stop imagining that one Stephen Kalonzo Musyoka can ever join you. We'll meet at the ballot. We will have that conversation at the ballot on the 10th of August next year, God willing. Correct. We pray to God that He gives you good health, He gives us good health. Tukutane pale so we can now consolidate our democracy. I think we have a 2002 moment. I remember that time, any of us trying to look backwards, wananchi walikuwa wanamwangalia kabisa. Yeyote yule ambaye atathubutu kuharibu hisia na matarajio ya watu wetu wa Kenya atajipata kwingine kubaya sana.
Sadakta mpenzi mtazamaji, kwa kuwa nami toka mwanzo hadi sasa, ambapo niruhusu angaa nipate kopo la maji kwenye mapumziko mafupi. Nikirejea nitakuwa na msururu wa taarifa kwa kina, usibanduke.